Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni timu ya taifa hii ya Rollball upande wa kina dada na wanaume. Niliwaambia niletee magwanda lakini wanasema zangu hazijafika, sijui zitafika saa ngapi, ndio maana bado nisalia na suti. Tuanze kwanza kabisa, mchezo unachezwaje? Maanake wengi wangependa kujua mchezo unachezwaje kwanza.
Mchezo
Kwa wale ambao hawajui, hawajauona pengine, naona mpira mvaa viatu vya kuteleza teleza.
kuna mpira, ndio hili lazima ukuwe nalo. Hizi skates lazima ukuwe nazo. Kuna guards za magoti ili ukianguka usiumie, kwa sababu wakati mwingi unapoanguka ni magoti yanaguza, ndio lazima yawe magumu.
Na ngumu.
Alafu pia kuna helmet kwa sababu ni contact game, so lazima mtu atakugusa ama utagongwa uanguke chini. Sasa kuna kila timu ina watu tano kila upande, alafu kuna mlinda lango. Ni kaa tu handball, lakini sisi tunatumia skates. So dada yangu anaweza tuonyesha hapo.
Tujipange kama handball, sasa nafikiri timu moja huo upande ule ama vipi?
Sawa sawa, wanaweza
Tuonyeshe maanake huwa wengine hatujui, labda mimi niko offside, niko wapi?
sawa sawa.
Najipata hapa katikati hapa.
Sawa, kuna timu mbili saa wanafunga kwenye magoli. Kuna goli ya timu tofauti kando kando. Saa lazima wa dribble wapasiane hadi kwenye goal, alafu wa shoot wafunge.
Hebu tuone kidogo hapa hapa, nafasi si kubwa sana lakini tuoneone.
Saa na lazima uwe macho sababu mpira unaweza kugonga wakati wowote.
Wasemaje kwamba mtu ambaye amfahamiwana hawezi cheza mchezo huu eh? Sasa niulize, lazima ni gongeshe chini kwanza ama
Kwa sababu hauwezi kaa kuzidi sekunde 3 kama upigishi, kama umebeba mpira.
hebu nisaidie. Songa nyuma kidogo, niangalau.
Saa lazima unaposonga na mpira lazima udribble, ukidribble ndio.
Oh. Kwa hivyo kama tuseme ni official yule, lakini tuseme ni refa pia na mpira. Sasa sekunde 3 na uacha ni sawa, alafu nifanye fanye hivi kidogo, nifanye fanye hivi, alafu niokote tena.
Sekunde 3. Au hiyo iko sawa. Ndio. Hiyo iko sawa.
Sawa, naruhusiwa. Nauliza maana sheria, si ndio?
Ndio hiyo. Lakini kubeba sasa usonge nayo utembee, hiyo hairuhusiwi. Ndio.
Wachezaji ni wangapi upande mmoja?
Upande mmoja 5 wanacheza ndani, alafu 6 ni mlinda lango. Ndio. Kila timu ndio.
Oh, kwa hivyo ni wachezaji 6. Kuna kipa na mpira una offside ama una offside.
Na wachezaji ndani 5. Hakuna offside.
Kwa hivyo unaweza enda upigie story kipa kule.
Kuna D yenye hawezi pita hapo. Ukipita hapo mpira si wenye mnanyang'anywa. Hata ukue ni nyinyi mna defend ama ni nyinyi mnaenda kufunga, hamwezi pita hapo kwa hiyo D. Ndio.
Kumbushe jina Brenda.
Brenda.
Ni lazima kuwa ni huu mpira, maana yake ni kama vikapu. Lazima ni huu ama mpira wote ule tuweza tukautumia.
Lazima ukue huu mpira kwa sababu ikiwa ndogo hiyo ni watoto wanachezea, but kwa sisi wakubwa over 18 tunachezea huo.
Pengine nizungumze na official kidogo, karibu. Na sijui tujitambulishe majina.
Kwa majina naitwa Samuel Litaba, mimi ndio rais wa huu mchezo.
Najua mwenzako hana kinasa sauti, niambie tu jina lake alafu nitasema.
Jina lake ni Karani na yeye ni yuko kwa federation.
Federation Karani ni kwa shirikisho la mchezo huu wa Rollball.
Ndio.
Na mchezo huu ukoje hapa nchini?
Mchezo
Na kwanza ulitoka wapi? Maanake asili yake ni gani?
asili yake ni India. Ulianzia India, pande za Pune. Kuna jamaa huko anaitwa Raju ndio alianzisha huu mchezo.
Raju.
Alafu mchezo ukaja Kenya mwaka 2010. Tulianzisha mwaka huo na wakati huu mchezo umekuwa sababu tuko na league ya kitaifa ambayo huwa tunacheza kila mwaka na pia mashule na watu wengine clubs pia wanacheza huu mchezo na mchezo unaendelea kukua. Watu wengi bado hawajaufahamu lakini unaendelea kuenea.
Kauli nzuri maanake umesema kitu alafu ukaji nini kidogo ukajikosoa, maanake umesema mchezo unaendelea kuwa kando na kwamba Watu wengi hawajaufahamu.
Ndio. Ndio. Unajua mchezo sana sana inapatikana mjini, sababu mahali pa kuchezea ni pagumu kupata. Lazima uwe na mahali pazuri kama lami ambayo inatereza vizuri, na hiyo sio rahisi kupata kila mahali.
Kwa hivyo bro, kama mimi nataka kuanza pengine kujifua na nyinyi kucheza na nyinyi, nitapata wapi?
Sisi huwa tunapatikana sana sana huko Kasarani, hapo gate 4. Huwa tunatrainia hapo nje, kwa sababu ndani lazima ulipe, lakini nje wameturuhusu kutumia hapo nje.
Nyinyi hamtaki kulipa nyinyi. Kucheza mchezo ukoje? Ni ghali ama maanake naangalia magwanda haya, si nafikiri ni fedha hizi, au sio?
Ya mwanzo ni ghali kwa sababu viatu vya kutereza second hand utapata karibu 4,000 5,000. Na hizi zingine za protection, kofia na hizi zingine za miguu na mkono, hizo labda karibu 3,000. So mwanzo ni expensive, lakini baadaye unatumia tu zile zile, ni magurudumu tu ndio huwa unabadilisha yakiisha, ndio.
Bro, official amesema kwamba mchezo unapendwa sana. Sijui ligi ikoje hapa nchini? Nyinyi ndio wachezaji, ligi ikoje?
Ligi na wakati unaendelea kuwa mgumu kwa sababu
Nani bingwa mtetezi? Nani manake msimu sasa si umetulia kidogo ama?
Ndio msimu kuna
Nani ndio bingwa mtetezi?
kwa wanaume
Nani Chelsea bwana? Nani Chelsea wa Rollball hapa msimu? Nani Chelsea wa
kwa wanaume kuna timu inaitwa Reke, ndio walishinda ligi iliyopita.
Reke.
Alafu
Ni ile reke moja ambayo naijua mpira.
ni Reke ya wachezaji.
Ndio.
Alafu kwa wanawake ni GOA, ni kanisa inaitwa Glory Outreach Assembly, ndio walishinda kwa timu ya wanawake. Ndio.
Nimuulize, ni nahodha huyu, si ndio? Mchezo huu haswa upande wa kina dada. Na kuuliza hivi maanake ukiangalia soka, baadhi ya mashirikisho michezo kama vile soka hapa nchini ndio sasa kidogo ni kana kwamba soka kina dada imeanza kuamka. Kidogo kina dada huwa wametengwa sana kimchezo. Sijui nyinyi kama timu kina dada wa mchezo wa Rollball, usimwangalie official ni federation sijaleta kupatia memo. Mchezo kwa kina dada, upande wa kina dada ukoje? Viwango, changamoto ni zipi?
Changamoto lazima ziwe, lakini kwa wenye wako ni wenye wamejitolea, kwa sababu unajua kazi ya wanawake saa zingine ni ngumu. Sasa kwa wenye wako ni wenye wako na ile roho ya kujua na wanataka kuiendeleza, ndo kwa maana wako hapa. But kuna
Umesema kuna changamoto, ni zipi hizi changamoto? Ndio angalau kama ni fedha kuna mseme bwana, ndio wadau wasikie. Changamoto ni zipi? Vifaa
sana sana kama
haswa wakati ambapo mnajiandaa kwa mashindano ya TZ kule.
So changamoto zenye tuko nazo kwa sasa na hata zimekuwa before ni vifaa kama venye rais alisema.
Naam.
Kabla mtu apate zile vifaa, akisikia ni pesa ngapi anaenda anasema hiyo ni pesa mingi sana. Alafu tuko na kama uniforms na balls pia ni changamoto pia, kwa sababu hatuna vya kutosha. Sasa unaweza pata zoezi moja tumekuja tumekosa kucheza na mpira kwa sababu maybe yenye tulikuwa nayo iliharibika, ama uniforms pia inabidi mkuje na zile za nyumbani ndio muweze kutrain nazo at least.
Federation, tuzungumze kwa haraka haraka, mnajiandaa kwa mashindano haya ya TZ, matarajio ni yapi? Changamoto ni zipi? Kwa haraka haraka, maana namba pia muda umetupa kisogo. Kwa haraka haraka,
Kwa upande wa matarajio, sisi ndio wale ambao sisi ndio champions, so tunacheza na Tanzania, Uganda, Rwanda, hao ndio tunatarajia watakuwa huko.
mmeenda kukutana kina nani huko?
Alafu shida kubwa ni hela, sababu hatuna uhakika wa kwenda huko na tunahitaji usaidizi. So kama kuna yoyote anaweza kutusaidia, serikali ama wengine ambao wana uwezo waweze kutusaidia. Pay bill yetu ni 320 329. Ndio, so
Na mmetembelea ofisi za wizara, Bwana Hassan Wario waziri amesemaje?
ndio tumeshawasilisha maombi yetu na bado tunasubiri matokeo. Ndio.
Naam, siku za usoni tutarajie nini kutoka kwa timu, ligi na mchezo huu kwa jumla wa Rollball hapa nchini?
Tunatarajia huu mchezo uendelee kwa sababu tunaendelea kueneza kwa counties mbalimbali. Alafu tunaendeleza pia kutrain and tumekuwa champions for so long. 2015 ladies team ndo walikuanga the world champions. Then hii mwaka 2017 tulienda Bangladesh, tukatokea number 3 unfortunately, but men waka improve wakakuwa number 3. So both men and ladies tulikuwa number 3. So from there we are tunangoja kwenda 2019 World Cup na tunatarajia kuwa number 1. No wonder tuna train sana. Alafu
Itakuwa mara ya kwanza kwenda World Cup ama itakuwa mara ngapi?
mara ya 5.
Mmekuwa mkifanyaje? Waeleze kama timu imefanya vizuri, fanya vizuri, tueleze.
Tumekuwa tukifanya vizuri kwanza kwa wanawake, na ni unfortunate Kenya bado haijatufahamu vizuri kwa sababu hiyo 2015 venye tulishinda wanawake, venye tulikuja huku, hiyo nini iliisha tu hivyo bila hata kusaidiwa ama kutembelea rais. Alafu hii ya 2017 tuka half the team walilipiwa na Kenya na sports kwenda, alafu half the team International Federation ikatulipia.
Naam.
So tulikuwa tunataka at least Kenya iweze kutujua, ijue kwamba hii sport ni pride. Ndio.
Maanake mmeenda mnauza Kenya nje mpaka Kenya.
Kenya, ndio. Ndio.
Kauli ya mwisho bro, kufungua maliza pengine.
Mi naweza sema Wakenya watambue mchezo. Kuna Facebook, kuna Kenya Rollball, Twitter, hata Instagram. Na pia watu wanao skate pia watuige, wacheze mchezo ni wa furaha. Alafu yeyote yule ambaye si government pekee inasaidianga wachezaji. Kuna kampuni kadhaa ambazo zinasaidia wachezaji. Ndio wakuje, kama kulikuwa na GOA Hipora waliweza kuja wakatusaidia hapo mbeleni, na tunaomba wengineo waweze kuja na watuunge, hata Wakenya waendelee kuombea. Hii ni timu yao.
Asante sana. Naam, sekunde kama mbili. Collins Narianga anasema Manchester United kusajili beki Lindelof, mshambulizi Lukaku itawapa uwezo mkubwa. Ndio Freddy anasema nauliza mambo signal kidogo, kuna mushkili kidogo kule maeneo ya Kibwezi, lakini bila shaka wana wafundi wetu wako huko. Godfrey Kevola anasema ni Man United. Caleb Sonkoro anasema klabu ya Arsenal iko ngangari kabisa. Abu Nasir anasema Liverpool na Everton wanafanya vyema kutazama ikiwa Juja. Silas anasema Man U lakini sioni wakileta raha msimu ujao. Moha Mogeni anasema salamu alaikum kaka, kwa maoni yangu timu zote zimesajili, tungoje tu mambo yatakuwaje. Nani kwa kauli moja ambayo nataka kuisoma anasema kwamba ni Guyo Jirmo Bidu anasema mi bwana, mimi nimebweka bweka kidogo manake siku hizi mbona kuna breaks nyingi, lakini unajua lazima tuende madukani ndio tulipe mishahara, mambo ya kawaida. Kwa hivyo usitie shaka bwana, ni Guyo Jirmo Bidu. Mpenzi mtazamaji, muda haunasi, basi sina la ziada na kushukuru sana kwa kunazima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala Zilizala Viwanjani, haswa kikosi kizima cha timu za taifa za Rollball kina dada na wanaume ambao wanajiandaa kwa mashindano ya TZ, wanasema kwamba wasaidiwe kifedha angalau ndio waweze kusafiri mwezi Agosti tarehe 23 hadi 29. Tutajaribu kuwasaidia, manake tusipotilia maanani basi itakuwa sawia na mgomba kushindwa na mkungue. Kwa heri kwa sasa, nimekuwa wako Hassan Juma.
If you could